Teenagers. Maze, we were youth, hata sisi tulikuwa youth. Tulisoma shule. Tulisoma primary. Kwanza sisi tulisoma 844, to be honest. Yeah, to be honest tulisoma 844. Tulianzia wale wa chini nursery, mababy class huko, class 1 mpaka 8, form 1 mpaka form 4, first year mpaka fourth year, inshallah. Nyinyi watoto wenye muko high school, mnajiita sijui Gen Alpha. Nyinyi ndio mnajiita ma Gen Alpha, nyinyi hata si ma Gen Z. Gen Z sisi tuko tunajua what is being a Gen Z.
Gen Alpha. Tuko.
Nyinyi ma Gen Alpha, mazee, tafadhali, kama masomo imekushinda, mkuwe ma content creator kwa shule. Msichome shule.
Msichome shule.
Mazee, msichome shule. Hiyo shule, kumbuka babu yako alisomea huko. Babu yako ndo alilay hiyo foundation. Sasa ukichoma foundation ya babu yako, wewe ni mjukuu, wengine ni vitukuu hii Kenya. Msifanye hiyo tabia tafadhali.
Nikuulize, why do you think sahi hawa wanafunzi wanachoma shule sana? Mimi nasema itakuwa ni nini sana sana? Kulingana na
First thing, mimi naweza sema ni influence, the western influence. Mazee, hatujafika hiyo level ya USA, despite tuko kwa CBE, hatujafika level ya USA, hatujafika level ya first world, first, okay, first world, hatujafika hiyo level. Sasa muache hiyo influence, muache pressure mazee. Watu majuu wana tackle issues rahisi. Ikiwa principal ndio mbaya, mnaita BOG, mnaita meeting, mnakaa chini, mna discuss, mnaambia principal hata baba yetu ni mkali, lakini hakuangi hivi. Mkiwa na issues, burning issues kama half term, mmesota, mnataka mafunky, mnataka hizo ma outings, mazee, ku air out your issues si kuchoma shule ama mattress. Hiyo unaharibu pesa yako, unaharibu shule yako, unaharibu time yako. Wewe kaa chini, ita principal, muongee na principal, ita BOG, iteni wazazi kwa shule, negotiate with them, watawapea kitu.
Yes.
If diplomacy fails, don't use force. Force cannot work. Hivyo ndo mimi naweza sema. Wewe side yako naweza ambia aje ama teenager?
But me I think as for now, mi naona sahi ma teenager kitu inafanya wachome shule. So you know sahi tuna live kwa the world yenye hata mtoto akianza yaani mtoto ndiye ako 2 years hivi anajua simu, anajua mambo mingi.
Gadget tu. Anajua kuongea kabisa,
Sasa unaona hawa watoto, unajua watoto wa sahii sio kama hiyo si Gen Z group. Unaona sahii wako na ile machungu, wako na ile hasira.
si enzi zetu, si ndio?
Na hawa wenye wako sahii wakiamua kitu ni hivyo.
Anakuwa na machungu na mtoto mdogo tu sasa.
Wakiamua kitu ni hivyo.
Ndio hiyo.
Sasa for example, huko kwa shule hao wanafunzi waambie principal leo kama ni Wednesday nataka tukuwe tunakula Wednesday nyama, alafu kila siku nataka escort kwa shule kila siku.
Yeah. Nyama bana,
Principal waambie nyinyi mnajinunulia wenyewe.
ndio ni sawa
Hao watasema juu amekataa, acha tufanye kitu. Mimi naona kitu hili, mimi naona hili mambo na shule isiaichomwa.
Kwa balance.
Mimi naona wanafunzi wakirudi shule ni hivi. Principal aite wanafunzi wote, akae nao waongeleshe. Hata mawalimu waambie issue gani mko nayo. Wanafunzi watoe issue yote na waambie kwanza sasa mko na issue yoyote mnaweka hapo kwa hii box, kuna box line inakuanga hapo kwa shule. Sasa mnaweka suggestion box.
Suggestion box.
Na suggestion box kiiti mmeweka hapo, nitakuwa na follow on time.
Inasomwa accordingly.
On time. Yeah, kama wanafunzi sema tunataka kitu fulani, tunataka entertainment.
Hakuna
Unajua mimi nakifanya tena wanafunzi maybe wanafunzi wanyimwe entertainment. Imagine wanafunzi wamesoma Monday, Friday, Saturday, pengine wanafunzi wanakaziwa entertainment. So unapokuwa na macho.
Which is, okay, those are just some of the burning issues. Pia the same thing unasema, inaweza kuwa amekaa kwa class from 8, from not even 8, from 5 ame break tu kidogo hiyo 6, ameenda breakfast, amerudi ameingia class tuseme from 8 mpaka saa 10:30. Alafu wewe mwalimu badala uachilie mtoto au watoto maybe hiyo stream waende games, wewe unakuja unaanza kuwa pressure na ma remedials.
Una pressure.
What for? Si kuna saa 2 usiku wako boarding, si kuna saa 2 usiku, mbona utese mtoto? So sometimes okay, we're just but advising young, young, young teenagers, tafadhali, kuchoma si issue, issue ni kuongea.
Kuongea.
Kuchoma unaweza choma alafu ikuangukie, ikikuangukia hey, utalipa hey.
But you know, for me I think principal na walimu kwa saa hii wasipokaa chini na wanafunzi na wakuwe na waishi kama wazazi hivi na ndugu na dada.
Kama Shule zi watu wataenda shule.
Mimi naona saa hii kama hata shule, mimi naona kama shule itakuwa.
And that is a message.
Naona there is a end of school.
There is an end.
School kuna mashule zinaenda kuisha.
End of schooling. Unacheki ni spana je? Mimi naona end of schooling haizi kuwa tutasema ati ni end of schooling, ni hivi wazae, tunajaribu kuambia hivi wazae. Sasa hizi Kenya kuna ma international schools. Na international schools zimetubeba wengi. Hata kama mtu ni maskini hana ghetto, atajikaza apeleke mtoto wake international school. You know why? Kwa sababu kwa international schools they communicate. They are in the current world. Wanaenda na venye the flow is going. Sasa nyinyi walimu wenye ambao mlifanya 844, mko na madegree na mamasters na mpaka PhD, tafadhalini ni wakati ya kunegotiate. Umeelewa, hii generation ni generation iko na hasira, ni generation iko na Mungu.
Hata saa hii
They just sit down na wana wake up na wanafanya kitu yenye you cannot avoid.
alafu kwa saa hii unajua maisha ya mtu akikufa ni uchungu.
It's a must.
Sasa inatakana psychology walete walimu kama wa psychology, yule walimu kama walimu kwa psychology kwa shule ya kutosha.
Bana.
Unajua?
Sasa namaanisha hii story na psychology, you see, nakumbuka tukiwa shule tulikuwa tunafunzwa life skill, tulikuwa tunafunzwa creative art na nini ingine? Okay, drawing iko kwa nini?
Na drawing.
Drawing iko kwa life skill. Tuseme na PE. PE ilikuwanga serious mazee. Hii ukosa PE unapigwa. Lakini sasa nyinyi walimu wa saa hii, nyinyi mmefocus kwa ati EE, excellent, exceeding excellent. Mwache kufocus kwa paperwork. Pia mfocus kwa ground. Na hiyo story za kuchoma shule zitaisha. Na pia TSC, hao walimu pia kama unaona mishahara yao ni kidogo kidogo, wawapandishie mishahara. Hawatachoma, hawatakuwa influenced na wale watu wako na bad behaviors na characters. So tafadhalini, kwa hiyo section ya kuchoma shule, mazee, hiyo story ya May wache ishe na May. Tuko June tunaelekea.
June, yani hata kwanza hii June hiyo mambo ikuwa imeisha yote.
Bana,
Walimu sikizeni wanafunzi pia viboko.
tafadhalini.
Unajua sasa hivi viboko, sasa wanafunzi sasa viboko mweke kando kabisa.
Viboko haisaidii, msee ata harden.
Hata mwanafunzi mpiga mwanafunzi, ongea na mwanafunzi vizuri.
Muongeleshe kama mzazi.
Mwanafunzi anataka umpatie.
Yeah.
Kama ni entertainment, wacha wanafunzi hata mweke entertainment, mimi naona weka hata entertainment Saturday na Sunday.
Mpe. Yeah, kama ni games, weka hizo games ziko kila siku.
Games ziko kila siku, hata wanafunzi
Alafu weekend bana kukuwe na some function ile ya kukutanisha hao wanafunzi. Kama Starehe Girls, Starehe Boys, so wanakuanga na ile nature walk.
Nature walk.
Wanaenda to town.
Hizi matua zikuwe mingi.
Wacha watu watembee, like unaambia leo si cross country, lakini leo you just move around the school.
Shule iwe kama nyumbani, hata mwanafunzi akisikia nenda shule anafurahia. Sasa mwanafunzi akisikia shule mwanafunzi
Anafurahia bana. Nyinyi mnaunda shule inakuwa kama jela. Mnataka kutocha wanafunzi.
Wacha ni mwanafunzi ikuwe free zone.